Gentlemen, hit them up with this one.
Msanii wa muziki kutokea South Africa Sho Madjozi leo kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweka posti hizi. Hizi ni picha kadhaa ambazo amezicompile kwa pamoja na kisha kusindikiza na caption isemayo: mnaendeleaje? Asanteni sana kwa kila mmoja ambaye alikuwa akinicheki. Nilikuwa naweka baadhi ya mambo yangu sawa na hivyo ikanibidi kuchukua muda. Niligundua kuwa kuna watu wawili kwenye timu yangu walikuwa wakiniibia na kupanga njama mbalimbali za kunizibia riziki kupitia muziki wangu. Baadhi ya mashambulizi hayo yalikuwa yakiniathiri pakubwa na hivyo nimejikuta nikichoka kuendelea kukaa kwenye mazingira ambayo sio rafiki kwangu. Sho Madjozi katika maelezo yake pia amethibitisha kwamba kwa sasa amebadili management mpya na kwamba anafanya kazi na management nyingine, na hivyo management ambayo alikuwa akifanya nayo kazi za kimuziki tangu hapo mwanzo ameweza kuachana nayo. Amewapa alert pia mashabiki zake juu ya ujio wa kazi yake mpya na pia kuongeza kwamba kwa sasa yupo vizuri na kwamba mashabiki kwamba waendelee kuenjoy good music ambayo ameshirikiana na Nandy, single inaitwa Kunjani. Lakini mwisho kwenye hii caption akawasisitizia mashabiki ya kwamba yeye sio mjamzito, na hii huenda ikawa imeleta wasiwasi kutokana na hizi picha ambazo ameziposti, tumbo lilikuwa limeonekana kidogo kama limejaa. So hapo akawa ameweka kama msisitizo Yesu mjamzito, na kuna baadhi ya mastaa pia hapa wamekuja kureact juu ya hiki ambacho amekisema kwamba alikuwa akinyonywa, kuibiwa na baadhi ya watu ambao walikuwa ndani ya management iliyokuwa ikimpush kimuziki na hivyo kupelekea kuweza kuibadili, kuitema management ya mwanzo. Romy Jons amekuja kushusha comment na kusema Maya, welcome back. Maya ndo jina la Sho Madjozi. Official Nandy ambaye yeye ndo ameshirikiana naye kwenye hiyo single ya Kunjani akaja kushusha comment na kusema my girl, Mungu ni wetu sote, kikubwa ni kusali na kushukuru kwa yote. I feel you, see you soon, we care tonight, Kunjani video. Mashabiki pia wameweza kuungana hapa na Sho Madjozi, wengi wakisema kwamba wanamkaribisha kwenye ukurasa mwingine kabisa wa muziki yeye pamoja na management mpya. So get well for some magic kwa Sho Madjozi katika ukurasa mwingine wa muziki wake. Kazi ya mwisho kuiachia yeye mwenyewe kama solo, ukiachana hizi za kushirikiana kama hii na Nandy, ilikuwa ni single inaitwa Ama Joy ambayo ilitoka Novemba 24 mwaka jana, mwaka 2021. So for now get ready kwa kazi zingine mpya za Sho Madjozi. Hii hapa ni SNS Management.